Katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na tetesi zinazohusu uwezekano wa vilabu kutoka ligi kuu ya Saudi Arabia kushiriki katika ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions League. Hata hivyo, rais wa shirikisho la soka barani Ulaya, Aleksander Ceferin, amekataa vikali uvumi huo. Rais huyo alisema kuwa ni vilabu kutoka bara la Ulaya pekee ndiyo vinaweza kushiriki ligi ya mabingwa, ligi ya Europa pamoja na ligi ya Conference. Vyombo vya habari vilitoa taarifa hizi bila hata kutuuliza, aliongeza Rais Ceferin. Akizungumza kuhusu maendeleo ya soka, hasa kuibuka kwa ligi ya Saudi Arabia, Rais Ceferin aliilinganisha ligi ya Saudi Arabia na ligi ya China. Kama tutakumbuka vyema, ligi ya China miaka michache iliyopita pia ilivutia nyota kadhaa kwenda katika ligi hiyo. Ceferin alisema kuwa Saudia si tishio, China walitumia mbinu sawa na hizo. Soka la China halikuendelea na hawakufuzu kwenye kombe la dunia. Hiyo si njia sahihi. Wanapaswa kufanyia kazi maendeleo ya wachezaji wachanga na makocha, lakini hilo si tatizo langu. Ceferin pia alisisitiza kuwa wachezaji walio kwenye kiwango bora kama Haaland na Mbappe hawana ndoto ya kucheza huko, na Saudi Arabia si mshindani wa Ulaya. Hayo yalikuwa maneno ya Rais Ceferin baada ya kusambaa kwa uvumi kwamba timu za kutoka nchini Saudi Arabia zimeomba nafasi ya kushiriki katika klabu bingwa Ulaya, UEFA Champions League. Kwa hiyo yeye ameamua kuclear uvumi huo kwa kusema kuwa timu zinazoruhusiwa ni zile ambazo zinatokea barani Ulaya pekee. Naam, wengi wameona kama anawabania tu, lakini ukiangalia ana point ya msingi kwa sababu michuano ni ya kutokea barani Ulaya. Sasa timu za kutokea Asia zinakuja kufanya nini kwenye michuano hiyo? Ningependa kusikia maoni yako. Je, wa Saudi Arabia wangepewa ruhusa ya kushiriki kwenye michuano hii? Naitwa Kubebeka Bernard, endelea kuifuatilia SnS.